Tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ambaye ndio sababu kwa nini tuko hapa, yeye ambaye leo siku ya kimataifa mshikamano wa binadamu, bila kujali tuko wangapi, lakini la kubwa kabisa tunachokitenda ni kitendo gani. Maana yake ukubwa wa tendo unashikamanishwa na tendo lenyewe inahusiana na upendo kwa jirani, hilo linabaki kubwa. Pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi TIA, Mheshimiwa Charles Maselo kwa hotuba nzuri. Kwanza kwa kuacha, najua wewe ni mwanafunzi naendelea na masomo, lakini umetenga muda, umekuja umetutia moyo, na kwa niaba ya marais wenzako na kwa niaba ya wanafunzi sio tu Dar es Salaam bali nchi nzima, tulialika wote kwamba walau huko waliko wengine, sasa kazi ni kampeni. Kampeni imezinduliwa, kampeni maana yake ni tuipeleke kwa watu, iwe ni kijijini, naamini kwa shilingi 1000 umati unaweza kushiriki. Asante sana kwa hotuba yako. Waandishi wa habari, niseme asanteni sana. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu haya mlio ya kusanya, mnayo ya kusanya kayaweke vizuri ili Watanzania na wasio Watanzania, maana yake najua mkibonyeza tu basi iwe ni Marekani, Ulaya, wataona kwamba Msimbazi Center leo hii kulikuwa na nini. Lakini wakushukuru sana wanafunzi kwa idadi yenu sio wachache, ninyi mnawakilisha wengi. Poleni, kulikuwa na mvua kidogo, lakini mmefika. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nimshukuru MC wetu ambaye ndio mratibu wa THF, shule za THF Dar es Salaam na Pwani. Hakujitambulisha nafikiri pale mwanzo, Bwana Philip ambaye pia ni mtu wa habari. Kwa hiyo ni rafiki yenu ninyi waandishi wa habari. Kwa hiyo mumuunge mkono kutokea Dar es Salaam ambapo ndio makao makuu. Kwa hiyo tuseme kipacha yetu, mwondoko wetu kutokea Temeke uweze kwenda mpaka Ngara, kila mahala, ili wanafunzi na watu wengine wenye uhitaji waweze kupata usaidizi. Tunaweza. Tunaweza. Ni mwanzo huu ambao tunaufanya. Tunaamini Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Sasa kuna hivi kama vikupon, nitaomba kila aliyefika aondoke walau na vitatu vinne. Usiende kutupa tu, mweleze mtu kidogo, kwa sababu mwingine unaweza hana, sio kila mmoja ana WhatsApp, na wengine wana smartphone lakini labda kuingia huko. Kwa hiyo mashuleni, vyuoni, tunakoishi, chukua hizi nyingi, mwambie ukichukua kimoja kwa ajili ya kwako na mwingine. Haswa nini? Tunapeleka ujumbe, lakini sasa tunapeleka hii namba kwa Vodacom na Yas. Airtel wenyewe wamesema watakamilisha mwezi wa kwanza. Kwa hiyo na wenyewe wakikamilisha, basi sasa hivi wamesema mifumo kuelekea Christmas kazi zitaendelea tena. Kwa hiyo tutakuwa na mitandao mitatu ambayo tumeshaingiana makubaliano, mikataba, Vodacom, Tigo, yani Yas na Airtel kwa kuanzia. Kwa hiyo wawili tayari wako hewani, sio wachache. Watanzania wanaotumia Vodacom na wanaotumia Tigo au Yas wakichanganyika kwa hizo 1000 moja, mtashangaa hao wanafunzi 302, Mheshimiwa Rais. Na ningefikiri kwamba labda mratibu wa Dar es Salaam hii namba ikupe kutolala, kama maana ni jirani sana na makao makuu ya THF. Ningetamani sijui tufanye nini katika uongozi wako, labda baada ya wiki mbili au wanafunzi wote wamerudi darasani. Ningetamani sana, inawezekana. Na lakini na wengine marais wengine, kila mmoja waambie wenzio wafanye tafiti kama ya kwako, wakutumie wewe, kwamba tujue vyuo 10 tu unaovijua, uone idadi ya walioahirisha au walioacha au ambao wanazunguka zunguka waelewe vizuri. Kwa hiyo naomba hizi uchukue, hata ni waheshimiwa waandishi wa habari, tena nyinyi mnakutana na watu sana, na leo huenda mtakuwa kwenye conference nyingi, ma MC, chukueni wapeni watu, ndio tunaendeleza dunia. Lakini tangazo niseme la jingine, sisi hapa naomba tufikishe ujumbe, tutakuwa na mchana wa Temeke. Mchana wa Temeke ambao utafanyika tarehe 27 mwezi huu wa 12, ambao utafanyika katika ukumbi wa AMECEA, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mgeni rasmi ameshathibitisha mkuu wa wilaya ya Temeke. Ni tukio kubwa, ndio yale nilikuwa naongelea, matukio ya hisani. Matukio ya hisani. Ujenzi unaendelea, baadaye kidogo nafikiri ndani ya wiki moja utaweza kujisajili kwenye matukio kupitia simu, hiyo nini THF Kiganjani. Unahitaji kupata kadi, unahitaji tu kuingia pale, shiriki tukio wapi Temeke mchana, ukibonyeza sisi tutajua, tutakupigia simu kwamba mambo yakoje. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo Kwa hiyo wanafunzi, nendeni mpeleke ujumbe. Mzee, chuo kile kiko Temeke. Uende na Duse vile vyuo vya Temeke, nikukupa kazi. Tuhakikishe wanafunzi wameenda pale kuungana na mkuu wa wilaya, lakini walimu tutajitahidi kuleta kadi za kutosha, lakini pia ili tuweze. Waandishi wa habari, ninyi mliokuja leo, naomba mlipata mwaliko kupitia Filipo, lakini naomba mimi kwa zama zangu niwaalike ninyi tarehe 27 kuanzia saa 8. Saa 8 ule ni mchana wa Temeke. Kwa hiyo tutakuwa na michana mingi. Tutakuwa na mchana wa Ilala, tutakuwa na mchana wa Ubungo. Filipo ndio amepanga hivyo na sisi tupo ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaweza tukachangamka. Tutakuwa na jioni ya Wanatanga, tutakuwa na jioni ya Wanakigoma. Kwa hiyo tumepania, yani tuje tufurahi. Kwani tuungane, Tutakuwa na asubuhi ya waandishi wa habari, nimeona leo mmewahi kweli. Kwa hiyo tutakuja breakfast ya waandishi wa habari. Why not? Tunawalika watu, tunapata chai wakati watu wanaambiwa tunagawa bahasha zetu. Wakitoka pale waandishi wa habari tunaondoka hapa tunaenda kulipia ada wanafunzi kwenda kumwambia mkuu wa chuo Duse na kule nini TA kwamba tumemaliza shughuli yetu, ada THF kesho wataingiza kwa wanafunzi wahitaji. Kwa hiyo niseme sidhani kama nimesahau tangazo hilo, ndio alinituma tangazo moja kubwa zaidi sana. Niseme tuzidi kuombeana, tuzidi kuombeana, tuwe sababu ya kukua kwa kila mmoja, tuwe sababu ya kesho kubwa ya nchi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana mkurugenzi mtendaji. Na kwa wakati huu sasa niombe wanafunzi tafadhali karibuni hapa mbele kabla sijahitimisha.